Eh.
Maana hawa raia wao wako tu huko wanataka wapelekee mahindi yakiwa safi, wakati matakataka yote haya ni mali ya ni product ya mahindi.
Eh. Alafu wenyewe wanahisi kazi inayofanyika huku ni rahisi rahisi.
Ni rahisi. Yaani mimi nikisha toa tu hivi vumbi, wao wenyewe wanaenda kusafisha huko.
Eh.
Kwanza ninakuwa nimewasaidia.
Wenyewe hivi wenyewe wanadhani sisi kulima tunafanya mchezo.
Hapa mimi niko shambani, sina hata chekecheo.
Ah, ah, sisi kulima
Kwa kuwa sina chekecheo, haya yanayobaki wataenda kuchekechea.
Kama wamegoma kulima wasilalamike, watakachokutana nacho.
Mtu akisema hivi mahindi yana uchafu, nitamuuliza huo uchafu ni wa nini? Wa magunzi. Magunzi yanatokana na nini? Na mahindi.
Eh.
Kwa hiyo ni product ya mahindi.
Halafu kama ni uchafu una uwezo ukaufua? Hapana.
Alafu yeye akiona ni uchafu, na yeye aje shambani huko alime aone kazi ilivyo ngumu.
Eh, aone joto ilivyo, sio kusema uchafu.
Yeye
Hamnaka uchafu kwenye chakula.
aone mziki.
Hakuna uchafu kwenye chakula.
Utakuta mtu anakuambia mahindi ni machafu, ni machafu, njoo shambani ulime wewe mwenyewe uone.
Mahindi yanazalishwa na magunzi hayo hayo. Magunzi yanasababisha yapatikane mahindi.
Eh,
Alafu magunzi yaite uchafu,
uyaite uchafu, na wakati magunzi ndio yamekupa mahindi, alafu unasema uchafu.
wakati hayo ndio yanasababisha yashikilie mahindi yako.
Ni sawa na kumtukana mzazi wako.
Eh, uchafu uchafu gani?
Mzazi wako amekulea, amekusomesha, alafu unakuja unasema ni machafu.
Uchafu gani huo unaoitwa wa magunzi? Waende na uchafu wao huko.
Yaani wewe mzazi umuite uchafu. Magunzi ni kama mzazi wa mahindi unayokula, alafu unaita uchafu.
Eh,
Hapo tayari, ngoja tunataka tu kafupi tu.
sema uchafu wanawajua wao.
Hapo tayari.
Kwanza ukisikia anasema uchafu namwangalia mara moja tu, anaogopa na kuogopa. Uchafu nimeuacha shambani, alafu wewe unaita uchafu ambao nimeuleta sokoni. Aya,
Mambo ya ajabu.
a waweza wakaita uchafu kwenye biashara ya mtu. Tunafanya kazi hizi kwa sababu ya wao, tunawarekebishia washibe.
Wasiotaka kulima.
Hawajui kwamba sisi tuko hapo kwa ajili ya chakula chao. Akifika anasema mama fulani umeivisha, haujui kwamba mimi nimekitoa wapi.
Nitakiwa na wao waje huku shambani waone changamoto zilivyo.
Eh, zilivyopo.
Sio kusema tu hivi mahindi yana uchafu.
Tunaona tukionana mjini wanadhani kwamba huku shamba ni hivi hivi kama mjini.
Huku hata chai haipatikani. Ukitaka chai labda ukaange mahindi, ukaange mahindi makavu, kama mabichi yameisha, ukaange makavu kule.
Mhm. Wanadhani huku kukaa kwenye garden kama hizi za miti mingi, baridi yake ifika jioni unaijua mwenyewe, alafu mtu anakuambia una mahindi machafu.
Alafu magunia yote yanahitajika kusafishwa, yeye anasema mahindi ni machafu, na hapo bado shambani anakusubiri,
Eh,
alafu yeye anasema ni machafu. Sasa kwa hiyo utakuwa unatumia miaka 5 kufanya hiyo kazi.
tunalala kwenye nyumba kama hizi, alafu mtu anasema hapa ni pachafu. Unaangalia nyumba zilizoko huko eh? Nyumba zilizoko huko, alafu unasema watu wanatoka mazingira machafu. Hapa ni zime za seta.
Kwanza